Hivi dada, mgonjwa wamembadilisha wamempeleka ICU ama vipi? Kwa sababu umeniacha naye, nimetoka kidogo nimeelekea chooni. Narudi sijamkuta.
Hapana, mbona hawajanijulisha kuhusu hilo?
Au wamempeleka mochwari? Maana mara mwisho daktari alisema moyo wake umesimama. Hiyo inamaanisha amekufa.
Inawezekana. Walidai kuwa watatumia vifaa kwa ajili ya kushtua mapigo yake ya moyo. Na kama atakuwa amekufa, huyo kijana atakuwa hana bahati. Basi tu apumzike kwa amani.
Hakika Mungu amlaze mahali pema peponi.
Dada, mgonjwa mlimhamisha kule wodini?
Hapana.
Nilienda kuchukua vifaa kwa ajili ya kushtua mapigo yake ya moyo na nilipofika kule wodini sijamkuta.
Mi mwenyewe sijui, afu hii taarifa mbona sielewi, yaani sielewi.
Nyinyi si mmempeleka mochwari ama?
Hapana, hawezi kupelekwa mochwari bila ruhusa yangu mimi, maana mimi ndo naimwangalia.
Maumivu ya siri, maumivu ya siri, maumivu ya siri, maumivu ya siri.
Ndiyo mkuu, kama nilivyokuambia, ndio maana nahitaji nitumie muda wangu mwingi niwe nakuja hapa nyumbani kwao, maana mpango wangu wa kwanza tayari ulishakamilika. Ameshanitongoza na tupo kwenye mahusiano ambayo anaamini yeye kwamba mimi na yeye tunapendana sana, hali ya kuwa mahusiano haya ni bandia. Ndiyo mkuu, tangu nimeanza kuja hapa nimeona utofauti mkubwa sana kati yake na mdogo wake. Inavyoonekana kuna siri nzito imejificha nyuma yao ambayo inahusiana kabisa na kesi hii. Nilijaribu kuongea na Ilumba kuhusiana na hili, aliniambia kwamba mdogo wake huenda kifo cha mama yake kitakuwa kimemwathiri sana, lakini kwa upande wangu nitajitahidi sana kuwa karibu na huyu mdogo wake ili niweze kujua kiundani zaidi nini kinaendelea, huku nikizidi kujifanya nimezama katika dimbwi la mapenzi na kaka yake.
Dada, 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 mchele huu hapa. Mbona upo hivyo? Au bado unafikiria kilichotokea hospitali?
Ndiyo, nafikiria sana kuhusu hilo, kupotea mgonjwa wodini, na walituambia kabisa kwamba mapigo yake ya moyo yalikuwa yamesimama. Frenki, hii inamaanisha kwamba alikuwa hawezi hata kutembea. Angekuwa mzima tungesema ametoroka.
Ni kweli unachokisema, ila dada, yule ni mtu tuliomokota chini tu, hauwezi jua, labda ni jini.
Hapana, mi nachojua jini hana damu.
Basi mzimu.
Hapana Frank, mi bado nakataa. Mzimu nao pia hauna damu.
Basi itakuwa ni msukule, alitumwa, amedondoka pale chini, wenzako wamemtafuta kwa njia za uchawi, wamekuja kumchukua.
Sawa mkuu.
Ni muda sasa umepita, mpaka sasa hivi kakaangu hajarudi. Naomba uniazime simu yako nimpigie kakaangu nijue yupo wapi, maana aliniambia kwamba hatochelewa kurudi.
Tayari nilishaongea naye. Yupo njiani anarudi. Kwa aliniambia saa hizi ashashuka kwenye gari anatembea, yupo hapo mtaa Ngeleja anakuja.
Mbona sio mbali kutoka mtaa Ngereja mpaka nyumbani? Ulizungumza naye muda gani?
Ni kama masaa mawili yaliyopita. Na wakati nazungumza naye alisema simu yake ina chaji.
Kwa muda uliozungumza naye angekuwa akashafika. Naomba umpigie tu, maana moyo wangu hauna amani kabisa yani.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you've dialed is not available at present. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali.
Simu yake unaona haipatikani. Nimempigia zaidi ya mara mbili hapa. Huenda kwa tayari saa hizi ishazima chaji. Kwa usijali, huenda labda huko yupo amepitia kwa marafiki, anapiga story. Usiwe na wasiwasi, sawa Chumi? Hem, tumsubiri tu.
Sawa, nimekuelewa. Acha tumsubiri kama unavyosema. Ila chengine, simu zako za kuwa unatoka kuja kuongelea mbali na nyumbani, nina mashaka nazo. Hivyo basi, kuanzia muda huu macho yangu yanakutazama.
Msukule gani amenyoa na kuvaa vizuri vile. Alafu hivi simu yake itakuwapo, tuangalie, labda huenda tutapata ndugu zake.
Simu yake niliona katika meza ya wodini ulipoiweka. Mimi sikuichukua. Nilizania utarudi utaifuata utachukua.
Basi tutakuwa tumeiacha. Mi naona baadaye tuende tukaitafute, maana tukiipata hiyo itakuwa ni njia rahisi ya kuwapata ndugu zake. Japo kuna muda fulani niliiwasha, ila ilikuwa imezima chaji.
Ila dada, ninachokiona sasa hivi, twende ndani tupete mchele tupike, mimi tumboni ukame, njaa inaniuma. Tule tupate nguvu, baadaye kama tutaenda tukaifuata hiyo simu au kesho.
Sawa, haina shida.
Dada samani.
Bila samani.
Kwa majina naitwa Frank, ukipenda niite Toto la Kimalo. Mzee wenu nilivyokuona dadangu ni wakishua unavyoonekana tu. Mimi nafanya kazi ya usafi katika hospitali hapo kati. Katika harakati zangu za kufanya usafi, dadangu ameokota simu nzuri, ni mpya mpya. Sasa nimekuona hapo, nimeamua kukutunuku hii simu nikuuzie. Ngoja nikuoneshe. Hii hapa. Iangalie tu, kwa huru. Dangu hapo kwa nikinipa kama 100,000 hivi da, utakuwa umenifanyia vizuri sana.
100,000? Ai, hapa nimekupa sana 30,000.
Dada, 30,000 kweli dadangu da.
Nono mwanangu, utakapo mpaka saa ngapi? Twende ndani basi ukanywe chai.
Sitaki kula mpaka babangu atapokuja.
Sasa mi babako nitamtoa wapi? Toka jana tunajaribu kumpigia simu hapatikani. Twende ndani bana, atakuja tu. Sawa mtoto mzuri.
Nimesema hivi, siendi.
Chumi, vipi mtoto bado amegoma kunyanyuka?
Wewe unaonaje? Ameinuka? Si unamwona yupo chini?
Nono kipenzi, bado unakataa kula jamani.
Usifanye hivyo, umesikia? Nimejaribu kumpigia sana babako lakini hapatikani. Lakini usijali, atapatikana, atarudi nyumbani, umesikia? Na jana niliongea naye nikamwambia kwamba uko hapa. Kwa hiyo akasema akija tutakupeleka bichi, utaenda kuogelea, utafly. Si unapenda eh? Eti basi usifanye hivyo. Unajua baba akijua ujala atakasirika sana. Umesikia mtoto mzuri? Aya, twende tukale basi kwanza. Twende mtoto mzuri. Twende nono wangu.
Umeniona mimi mtoto kudanganywa? Nimesema siendi.
Yaani sijui nisemeje, kakaangu sio mdogo wangu. Sikuwa na ratiba ya kununua simu kwa kweli kwa leo.
Basi tufanye hivyo. Ongeza basi hata 20, 50,000 dada yangu. Hiyo simu unavyoiona hapo mpya. Yaani hiyo inakaa na chaji siku hizi siku 3. Alafu kwenye mtandao hiyo 5G. Yaani hiyo simu zaidi ya iPhone. Wewe kague dada yangu, mkwaju huo.
Sasa simu umeokota leo. Leo leo ushajua inakaa na chaji siku 3. Kuna simu kweli hapa?
Dada bana, hiyo simu mkwaju dadangu nunua. Alafu hata sio mkopo, si unaiona? Macho matatu hiyo.
Ni kweli simu ni nzuri, lakini si unaona yani hapa kwanza inabidi ninunue chaji. Hakuna cover, hakuna protector. Yaani nimekupa sana 40,000.
Sawa basi nipe hiyo hela tumalize biashara.
Sawa, kwa hapa sina cash, labda nikutumie kwenye simu kama uko tayari.
Sawa, haina shida.
Nipigie namba.
0 0 7 41 12 53.
Jina?
Amadi Amadi.
Sawa, nimekutumia na kutolea hapo.
Dada, asante sana. Dada una baya, ukifa uozi, ukioza unuki, ukinuka na unuki ya perfume.
Sasa bwana, hii simu kama ni mbovu, kuna mawili, iwe mbovu au mwenye simu anitafute. Namba zako ndo hizi hapa. Namba yako si ndo hii?
Amna bana dada. Ndio hiyo hiyo.
Si ndo hii? Kisumbua tutatafutana.
Sasa mimi naenda bana.
Hapana, sikudanganyi. Kwani hupendi kuogelea?
Ndio sipendi kwa sababu nitakaa uchi mbele za watu.
Hapana kipenzi, hauwezi kukaa uchi. Kuna nguo maalum nitakununulia kuogelea, umesikia?
Wewe chupu, hebu nipishe. Sitaki makelele. Namtaka baba.
Halo Ilumba.
Halo, we baba upo wapi kabla ya salamu?
Nipo kwa rafiki yangu, nilipita kumuona nyumbani kwake. Hapo hapo akapokea simu, mama yake amezidiwa. Kwa hiyo tuko nyumbani tunajiandaa kwenda hospitali tulikompeleka jana.
Sawa, mtoto wako amekataa kula. Sasa utachagua moja, mtoto wako au mama wa rafiki yako.
Mpe simu nizungumze naye.
Shikamoo baba.
Marahaba. Hujambo mtoto mzuri?
Sijambo baba, uko wapi?
Niko sehemu mwanangu, ila nitafika huko baadaye. Nitakuja na zawadi kwa ajili yako. Kwa hiyo kula ushibe, mimi nitakuja. Sawa mamangu?
Sawa baba. Uje na pipi ya kijiti.
Sawa malikia mdogo, kwa heri.
Kwa heri. Haya sasa, twendeni nikale.
Mungu wangu, mimi simu siona, nimetoka kununua sasa hivi jamani.
Inawezekana kweli?
Halo, habari yako? Kuna kazi nataka nikupe. Kuna mwanaume alinipiga picha za utupu bila ridhaa yangu mimi mwenyewe, na mpaka sasa tunavyoongea ameshaanza kuisambaza hali kwenye mitandao ya kijamii. Sasa basi, na mimi nataka nikuagize ufanye kila njia tupate picha zake za utupu kama alivyofanya kwangu. Kuhusu pesa, hilo kwangu ondoa shaka kabisa yani. Kwenye simu hapo nitakutumia kama 200,000 iwe kianzio kwako. Halafu na hii kazi naomba iwe haraka iwezekanavyo. Nataka na yeye apate adhabu ya kukaa ndani na kukwepa aibu kama ninayoipata mimi kwa sasa hivi. Halafu fanya kila ufanyavyo, sitaki ajue chochote kama umetumwa. Na hisi tumeelewana vizuri. Get ready for revenge, Uchebe.
Maumivu ya siri, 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 maumivu ya siri.